ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الكرام المسلمين، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأنه قد فاز المتقون. أيها الأحباب، enyi ndugu watukufu wa Islam, ndoa ni katika ibada kubwa sana, na sisi Waislamu wa leo tuko katika mchanganyiko wa adyan, dini mbalimbali, Waislamu, Mayahudi, Manasara, Majusi na wengineo. Sisi Waislamu tuna sheria katika dini yetu, tuna sheria katika dini yetu, na katika jambo ambalo laleta utatanishi kwa maulama, lakini si kwa wao tu, mpaka kwa maswahaba ridwanullahi alaihim, juu ya Muislamu kumuoa ahlul kitab, iwe Myahudi iwe Nasara. Je, dini yetu yakubali hilo? Hili ni jambo lililokuwa na ikhtilaf kubwa baina ulama, baina wanazuoni, lakini ikhtilafu hizo walizirithi kwa masahaba ridwanullahi alaihim. Wengine wasema Muislamu ni halali kumuoa Myahudi na Mnasara, yani Myahudi na Mkristo. Wengine wanasema hapana, ni haramu. Wengine wasema ni halali, lakini haipendezi. Na ayuhaba, enyi ndugu watukufu wa Islam, hili ni jambo muhimu tulijue, tulione vile lilivyo, tulione vile lilivyo, tuzione akwal za maswahaba, matabiin, maulamaa watuambia nini, ili wale wanaosema ni halal Muislamu kumuoa Mnasara au Myahudi awe anajua yaliyokuweko, iweje mpaka iwe halali, iweje Katika hali gani? Yote yatakikana Waislamu tujue, na msiba mkubwa uliokuwepo. Wanazuoni si aghalabu kulieleza hili huku kwetu, na hali ndio imekuwa hivi, mchanganyiko, ikhtilaf alhabari. Kipi kilichosababisha ikhtilaf juu ya jambo hili? Qala Allahu tabaraka wa taala fi surati al-Baqara, katika aya nambari 221, atuambia Allah tabaraka wa taala, wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Hii ni aya ya kwanza iliyoleta ikhtilaf baina wanazuoni. Wala tankihu lmushrikat, wala msiwaowe washirikina, msiwaowe hatta yu'minna, mpaka watakapoamini, mpaka watakapoamini. Wala amatun, na yule mtumwa mwanamke mu'minatun, aliyekuwa muumini, khairun, huyo ni bora kumuoa, min mushrikati, kuliko mshirikina mwanamke, walau ajabatukum, hata kama mwawapenda. Hii wamekwenda wanazuoni kama tutakavyoona, wamekwenda wanazuoni ya kwamba hawa Mayahudi, hawa Wakristo ni washirikina, kwa maana hiyo hawafai kuolewa na aliyekuwa Muislamu. Wala na dalili ni hiyo, Allah tabaraka wa taala akataza, wala tankihu lmushrikat, wala msiwaoe washirikina, wanawake washirikina, hatta yu'minna, mpaka watakapoamini. Wakiamini oweni. Wala amatun mu'minatun, na mtumwa aliyekuwa muumini, khairun, huyo ni bora, min mushrikatin, kuliko mshirikina mwanamke, walau ajabatikum, hata kama nyinyi mwapenda, au washirikina, wanawake washirikina, hata kama nyinyi mwapenda. Hii ndiyo aya ya kwanza. Thania, aya ya pili inapatikana katika Suratul Maida. Aya ya pili yapatikana katika Suratul Maida aya nambari 5. Aya nambari 5 ambayo inasema alyawma uhilla lakum tayyibat, alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat, al muhsanatu من الذين أوتوا الكتاب والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Hiyo ni katika Suratul Maida katika aya nambari 5. Akwambia Allah, alyauma, katika siku ya Arafa aliyosimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipoteremka aya alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisha dini yenu. Siku hiyo hiyo ndio ikateremka aya hii, alyawma uhilla lakum at-tayyibat, leo nimekuhalilisheni vilivyokuwa vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na vile vyakula na kile chakula cha waliopewa vitabu Wayahudi na Wakristo, hillun lakum, ni halali kwenu, halali halali. Wa ta'amu alladhina utul kitab, na chakula cha wale waliopewa vitabu, yani walichokichinja, hillun lakum, ni halali kwenu. Wa ta'amukum, na chakula chenu nyinyi, hillun lakum, ni halali kwa wao. Walmuhsanatu minal mu'minat, na wale waliojilinda Na wakalindikana katika wale waumini wanawake, nao ni halali kuoa. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba, na wale wanawake waliojilinda katika waliopewa vitabu. Nani hao? Mayahudi na Wakristo. Ni halali kwenu kuoa, halali. Walmuhsanatu min alladhina utul kitab, na wale waliojilinda, wamejilinda, wamelindikana. Min alladhina utul kitab, katika wale waliopewa vitabu, yani Mayahudi na Wakristo. Min qablikum, waliopewa vitabu tokea zamani. Idha ataitumuhunna ujurahunna, madhali mmewalipa mahari yao, ghaira musafihina wala muttakhidhi aqdar, lakini wasiwe ni waliokuwa na maneno machafu, musafihina wala muttakhidhi aqdar, wala wasiwe waliojiweka ya kwamba wao ni wadangaji, si wao. Angalia Qur'an ilivyoweka mambo vizuri, akaweka na masharti. Masharti hii ni katika Suratul Maida. Kwa hiyo wanazuoni wakasema yakubalika kuoa ahlul kitab, waliopewa vitabu, Mayahudi na Manasara. Qala Dr. Abdul Karim Zaidan, anasema mwanazuoni Dr. anaitwa Abdul Karim Zaidan, Abdul Karim Zaidan katika kitabu chake fi al-Mufassal kinachoitwa Al-Mufassal fi ahkami al-mar'ati wa baiti al-muslimi fi shari'ati al-islamiyya, jina la kitabu katika mujalladi wa 6 katika ukurasa 304, kitabu cha Mufassal, kitabu muhimu sana, Waislamu wakijue, wakisome, hasa wale maulama. Anasema alipokiweka aya hizi, aya ile inaharamisha kuwaoa washirikina, na Mayahudi na Manasara ni washirikina, ila halina mjadala. Mayahudi, Manasara na Wakristo ni washirikina. Aya imekataa tusioe. Huku aya katika Maida inasema halali kuoa. Sasa tuwasikilize wanawazuoni, tuwasikilize wanawazuoni kama huyu Ad-Daktur Abdul Karim Zaidan anasema katika kitabu chake Mufassal, maarufu kinaitwa Al-Mufassal, dalalatu hadhihi nusus, dalili za maandiko haya, dalatul ayatu, imejulisha aya alkarima alula, aya tukufu ya kwanza iliyosema msiwaoe washirikina, ala anna min almuhrami, ya kwamba jambo hilo ni haramu ala almuslim, kwa muislam, an yankiha almushrika, kuoa washirikina. Aya ya kwanza yajulisha kwamba ni haramu kuoa washirikina, kuoa washirikina. Wadallatu al-ayatu thaniya, wadallatu al-ayatu karima, na inajulisha aya hii athania ya pili, ala jawazi nikahi nisai ahli alkitab, ya kwamba inakubalika kuwaoa wanawake wa wale waliopewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara. Aya pili ya ruhusu, fayajuzu, kwa hiyo inakubalika limuslim, kwa muislamu, an yatazawaja imraata ahli alkitab, kumuoa mwanamke katika wale waliopewa vitabu cha Taurati na Injili, Mayahudi na Nasara, yani Wakristo. Anasema fama almuradu bilmushrikina wa bi ahli alkitab, hatutoweza kulijua jambo hili mpaka tukijua vitu viwili. Fama almuradu, Bilmushrikina, aliposema Allah tabaraka wa taala, msiwaoe washirikina, makusudia nini? Wa bi ahli lkitab, na kule kasema ni halali wanawake waliopewa vitabu. Waliopewa vitabu ni nani? Tuyajue haya. Ayo haba, enyi ndugu watukufu wa Islam, hili ni somo lililokuwa muhimu sana ambalo Waislamu wengi hawajalipata kiundani. Mwanachuoni kasoma anasema wasawa wao kwa sababu wao ni ahli kitab. Chambua kwanza watu wajue nani ahli kitab. Almaqsudu bil mushrikina, makusudio yaliyokusudiwa kwa washirikina kwamba tusiwaoe washirikina. Awalan, alqaulu alawwal, kwanza tuikamate kauli ya kwanza. Qaulu alawwal, dhahaba fariqun min ahli ilmi, limeenda kundi moja katika watu waliopewa elimu, ila anna almushrikina, ya kwamba aliposema Allah msiwaoe washirikina, lafdhun yashmulu jamia alkuffar, ni jina linalowakusanya makafiri wote. Kwa hiyo aliposema Allah tabaraka wa taala usiwaoe washirikina, anakusudia yoyote aliyekuwa hayumo katika dini ya Kiislamu, kwa sababu aliyekuwa hayumo fi Islam, katika Uislamu ni kafiri, kafiri ni kafiri. Kwa hiyo yoyote awe na sampuli ya dini yoyote, badali si Muislamu, huyo ni mshirikina, huyo ni mshirikina, na huyo ndio aliyekuwa hafai kuolewa. Yashmulu jamia alkuffar, neno washirikina linakusanya makafiri wote. Sawaun utlika alaihim ismu ahlul kitab, ni sawasawa kama litapelekwa kwa wao jina ahlul kitab. Utaangalia ahlul kitab ni Waislamu au ni makufar? Badali ni makufar. Katika kauli ya kwanza miongoni za akwali za maulama anasema hafai huyo kumuoa, au utlika alaihim ismu al-akhar, au kama atapewa jina jingine lolote lile, huyo yeye ni mshirikina aliyekataa Allah tabaraka wa taala kuolewa. Wa ala hadha, najua jambo hili yashmulu allafdhu almushrikina, wamekusanywa na neno la washirikina, alyahudi, alyahuda wanasara, mayahudi na Wakristo, kama yashmulu ghairihim min asnafi fi ghairi lmuslimina min sairi milali lkuffar watawaifi. Anasema kwa hiyo Mayahudi, Manasara wote wamekusanywa, kama yushmalu ghairihim, kama walivyokusanywa wengine, min asnafi fi ghairi lmuslimin, katika makundi asnafi ghairi lmuslimin, yote yalikuwa si Waislamu, min sairi milal, katika mila zote, mila zote, madhali si Muislamu, huyo ni mshirikina. Wewe Muislamu unakataza kumuoa. Fi sairi milal, katika mila zote alkufar, za kikafiri, wa tawaifihim, na katika makundi yao na katika mataifa yao. Wadalla alama, haya maneno nayosema kayasema Zuhaili katika kitabu cha Mufassal, nanukuu tu, nanukuu ni fawaida nyingi. Wadalla, na inajulisha ala ma dhakaba ilaihi hadha alfariqo, juu ya wale wanaoenda na kundi hili kwamba washirikina, maana yake yoyote aliyekuwa hayumo katika Uislamu kakataza kumuoa huyo, awe anaitwa ahlul kitab, awe anaitwa jina lipi, awe anaitwa jina lile, lakini hafai kumuoa. Ma dhakaba ilaihi hadha alfariqo, walioenda katika kundi hili min ahli ilmi, katika watu wa elimu, qauluhu taala, Dalili zao ni kauli ya Allah mtukufu, waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah, na wanasema Mayahudi Uzairu ni mtoto wa Allah, ni mtoto wa Allah. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na wanasema manasara ya Kristo kwamba al-masih, Masihi ni mtoto wa Mungu. Ushirikina, ushirikina. Allah wamemtafutia mwenzao, wamemtafutia mweziwe. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu fi ayati talia, katika ayati talia, katika aya inayofuata hiyo hiyo mbele yako ikasema subhanahu amma yushrikun, ametakasika Allah na aya wanayomshirikisha Allah. Kumbe kusema ya kwamba Uzair ni mtoto wa Allah, mtoto wa Mungu, kusema Masihi Isa Yesu ni mtoto wa Allah ni ushirikina. Kwa sababu gani? Aya zimemalizia mbele, subhanahu amma yushrikun, wametakasika Allah nayo wanayoshirikisha. Wafikala na ndio jambo hili dalilu ni dalili ala anna alyahuda, ya kwamba Myahudi wa Nasara na Mkristo mushrikun, ni washirikina, washirikina. Kwa hiyo aliposema wala tankihu lmushrikati, usiwaoe washirikina na Mayahudi na Manasara wamo wa aidha na vile vile kauluhu taala, kauli Allah mtukufu iliyosema inna Allaha, hakika ya Allah la yaghfiru an yushraka bih, hamsamehe yule ambaye anamshirikisha yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anamsamehe atakayetenda dhambi nyingine kwa anayemtaka. Wa kufra alyahudi, wa kufra alyahudi, na ukafiri wa Myahudi, wa Nasara, na wa Nasara yani Mkristo, ghairi maghfurun lahuma, ghairi maghfuri lahuma, hausamehewi ukafiri wa Myahudi, ukafiri wa Nasara hausamehewi. Fadalla hadha, kwa hiyo linajulisha hili ala anna kufrahuma shirkan, ya kwamba ukafiri wao ni shirki, ukafiri wao ni shirki, Mayahudi na Manasara. Kwa maana hiyo ndio maana wakawa wao hawatakikani kuolewa katika hawa waliokwenda ya kwamba Mayahudi na Manasara ahlul kitab ni wamebeba jina la ushirikina, wanasema watu hawa hawafai kabisa kuoa Myahudi wala Mnasara. Wa aidha na vile vile fakad tawatarat an-naqlu, yamekuja katika mutawatir maandiko an Rasulillah, kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana, hakika yake alikuwa yusama kullu man kana kafira, akimuita jina kila aliyekuwa kafiri biismi mushrik, anamuita jina la mshirikina. Kwamba ni ukafiri ni ushirikina. Kwa hiyo ushirikina ni ukafiri, ukafiri ni ushirikina. Aliposema ya kwamba tusiwaoe washirikina na wao wamo Mayahudi na Manasara. Hii ni kauli ya kwanza. Ma annahu kana fi lkufari man la yu'min bil ilah, pamoja na kwamba wako katika wale makafiri man la yu'minu bi ilahin aslan, hawakumwamini Allah hata kidogo. Wakana shakkan fi wujudihi, na wakawa wana mashaka hata kuwepo kwa huyo Mungu. Watu kawaita katika jina la washirikina. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Swala hili nzito nzito. Alqaulu thani, kauli ya pili, nani washirikina? Tunatambua kwanza washirikina, hatujatambua nani ahlul kitab. Uliyekazama kwamba hawa halali kuoa kwa sababu ahlul kitab, unamjua nani ahlul kitab? Wamjua? Tumjui. Tuwasikilize nani? Maulama.
Wanazuoni wadhakaba fariqun akhar, na likaenda kundi lingine, fariqun akhar min ahli ilmi, katika watu wa elimu, ila anna lafdha almushrik, ya kwamba neno mushrik, mushirikina, la yashmalu alkitabi, anakuwa haikumkusanya Myahudi na Nasara, Myahudi na Mkristo, mbalimbali mbalimbali mbalimbali, ma ahlul kitab, Wayahudi na Manasara, na wale wanaoitwa washirikina, pamoja na kwamba halina wasiwasi kwamba Mayahudi na Manaswara ni washirikina, ila halina wasiwasi. Tunaambiwa linapotajwa katika Qur'an halimaanishi wako mbalimbali hawa ahlul kitab na washirikina, lianna almushrikina taifatun khasatun, kwa sababu washirikina taifatun khasatun, taifatun khasatun ni kundi maalumu min alkuffar, lakini ni katika makafiri. Wa anna ahla alkitabi, na hakika ya watu waliopewa vitabu, taifatun ni kundi khasatun min alkuffar, ni kundi maalumu katika makafiri. Wastadallu, na wametoa dalili ala dhalika, hiyo jambo hilo, bi anna alquran alkarim, kwamba Qurani tukufu faraka, imetofautisha baina ahli alkitab. Kwa hiyo ahli alkitab wanapoambiwa ni halali kuwaoa, wewe usiseme washirikina. Si washirikina, hata pamoja na kwamba yajulikana ya kwamba wao ni washirikina, lakini usiwatie katika jumla ya washirikina waliokuwa hawatakikani kuolewa, usiwatie. Hii ndio kauli ya pili, hii ndio kauli ya pili baina ahli al-kuffar wa baina al-mushrikin, baina ahli al-kitabi wa baina al-mushrikin, baina watu waliopewa kitabu na washirikina wako mbalimbali. Fakuwa yadhkuru kullu fariqin biismi, kwa sababu kila kundi linaitwa kwa jina lake. Mathalu qawluhu ta'ala, mfano kauli ya Allah mtukufu, lam yakun alladhina kafaru, hawakuwa ni wenye kuacha makafiri, min ahli alkitab, katika waliopewa kitabu, wal mushrikin, na washirikina. Ina maana washirikina ni wengine na waliopewa kitabu ni wengine. Kwa hiyo wanakwenda katika tawili hii wanasema inakubalika kumuoa Myahudi na Mkristo, inakubalika kwa sababu imekuja kwamba waliopewa vitabu ni halali watu kuwaoa, kama ilivyokuja katika aya katika Suratul Maida. Qala Ustadh Daktari Wahbatu Zuhaili, akasema Daktari Ustadh Daktari Wahbatu Zuhaili fi fiqh al-islamiyya, Islamia, katika kitabu chake cha Fiqh al-Islami wa Adillatuhu, katika mujalladi wa 7 ukurasa 158 akawataja kitabia. Nani waliopewa kitabu? Nani waliopewa kitabu? Hiya allati tu'minu bidini samawi, huyo ni mtu anayeamini dini ya mbinguni, dini ya mbinguni, alyahudia ya Kiyahudi, wanasrania na ya Kikristo, wa ahlul kitab, na ahlul kitabi hum ahlu taurati wal injili, ni watu wenye kufuata kitabu cha Taurati na Injili. Wanazuoni wengi hapo wakasema hawa Mayahudi na Manasara tuliokuwa nao sio katika ahlul kitab, hawana kitabu cha Taurati, hawana kitabu cha Injili. Kuna sijui Biblia, kuna nini, kuna nini jengine. Ahlul kitab, watu wa kitabu walioshikamana na Taurati wal Injili na Injili. Tutamsikia Imamu Shafi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha Al-Umm atakapokuja kutupambanulia ukifika wakati wake. Waqad ajmaa al-ulama, na wamekubaliana wanachuoni ala ibahati zawaji bil kitabiyat. Wanachuoni wengi wamekwenda na kukubaliana ya kwamba inakubalika kuwaoa ahlul kitab.
Lakini nani ahlul kitab? Wakati gani umuoe ahlul kitab? Sikiliza, walianna, na kwa sababu sahaba, masahaba, sahabatu tazawaju min ahli dhimma, waliwaoa Mayahudi na Manasara katika ahlu dhimma. Ataarifuna ma ahlu dhimma? Wajua ahlu dhimma? Masahaba wameoa hawa, wameoa ahlul kitab, Mayahudi na Wakristo wamewaoa, masahaba wameoa. Tazawaju min ahli dhimma, lakini waliooa walikuwa ni ahlu dhimma, yani walikuwa ni Mayahudi, walikuwa ni Wakristo waliokuwa chini ya dola ya Waislamu na wamejikubalisha kufuata mambo waliolazimishwa ya kwamba lazima wayafuate. Ahlu dhimma wamekubalika kama yeye ni ahlul kitab, tutajua huko mbele nani ahlul kitabi hasa. Anakubalika kumuoa itakapokuwa ni ahlu dhimma, yuko chini ya dola ya Kiislamu, wenye kufuata sheria ya Kiislamu. Raia wake anaanza kumuoa Myahudi na Nasara, aliyekuwa Myahudi wa kweli na aliyekuwa Nasara wa kweli, aliyekuwa ahlul kitabi wa kweli, sio kitabu kitabu, aliyeshikamana na Taurati, aliyeshikamana na Injili kama takavyoona wanazuoni. Fatazawaja Uthman ibn Affan alimuoa radhiallahu anhu Nailatun binti Farafafa, alimuoa mwanamke mmoja anaitwa Naila binti Farafafa Alkitabia, alikuwa ni katika ahli alkitab, wa hiya nasraniya, na alikuwa Mkristo. Akamuoa Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan alikuwa wapi? Alikuwa katika dola ya Kiislamu. Yeye alikuwa katika dola ya Kiislamu inayotawala ni dola ya Kiislamu, iruhusa kumuoa ahli kitabu. Lakini pamoja na hivyo mtayaona yatakayotendeka mbele. Anasema Alkalabia, huyu Naila binti Alfarafasa Alkalabia, wa hiya Nasrania, na alikuwa ni Mkristo. Wa aslamat indahu, na alipokuwa naye Uthman ibn Affan akasilimu. Watazawaja Hudhaifa, na alimuoa Hudhaifa bilyahudia, alimuoa Myahudi Hudhaifa, sahaba Hudhaifa alimuoa Myahudi min ahli almadai, katika watu wa Madai. Wasuila Jabir, na akaulizwa Jabir radhiallahu anhu, sahaba huyo anaulizwa Jabir an nikahi almuslim alyahudia, juu ya Muislamu kumuoa Myahudi, wanasrania, na kumuoa Mkristo. Faqala, akasema tazawajna bihinna, sisi tuliwaoa zamana alfatihi bilkufa, wakati tunaushinda na tunauteka mji wa Kufa Iraki, maa Saad bin Abi Waqqas, na tulikuwa naye Saad ibn Abi Waqqas. Tulioa katika riwaya hii ikamalizikia hapo, lakini katika riwaya iliyopokelewa na Al-Baihaqi akaja akaipokea Al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idrisa katika kitabu chake cha Al-Umm akataja na sababu, kwa sababu Waislamu hatukuwapata tukawawa, na tuliporudi katika vita kutoka katika mji wa Kufa, tuliporudi tukawaacha.
Tuliwaoa kwa sababu walikuwa hawapo. Uislamu umekwenda unateka, unapeleka majeshi na kuiteka miji. Kutoka askari Waislamu wako wao masahaba, lakini wanawake wa kuwaoa hawapo, ndio wakawaoa hawa Mayahudi na Manasara. Tuliporudi tukawaacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hata wale wanaosema ya kwamba kuoa ahlul kitab inafaa, wanasema jambo hilo lachukiza, karakatu sawab, yachukiza sana kuwaoa. Yukrahu inda alhanafia, madhehebu ya Abu Hanifa, wa Shafiia na Imamu Shafii, wa inda almalikia na Imamu Malik. Fi rai, katika rai lilmuslimi zawaji bilkitabiyati dhimia, katika kumuoa Muislamu mwanamke wa aliyepewa kitabu dhimia, lazima awe dhimia, lazima nyinyi muwe na dola ya Kiislamu ndio inayotawala hapo, mnaweza kumuoa huyo, na ndivyo ilivyofanyika. Zawaji bika, kuwaoa wao bika khilafu ula, khilafu aula ni kuliacha jambo hilo ni bora kuliacha. Lianna Umar, kwa sababu Umar bin al-Khattab alikuwa ni amiri al-mu'minin wakati walipooa hawa. Qala, akasema Umar, lianna Umar qala, kwa sababu Umar alisema lilladhina tazawwaju min nisa'i ahli alkitab, kuambia wale wanaume waliooa wanawake katika waliopewa vitabu Mayahudi na Wakristo, aliwaambia talikuhunna, waachieni, waacheni, fatalikuhunna illa Hudhaifa. Masahaba wote waliowaoa wa Kiyahudi na Kinasara, pamoja na kwamba dola ya Kiislamu ndio inatawala, watu wakawacha, isipokuwa Hudhaifa akakataa. Bali waliooa Mayahudi awe kwanza sharti ahlu dhima, yani wenyewe mna dola ya Kiislamu, sio kama kwetu hakuna dola ya Kiislamu. Iwe ipo dola ya Kiislamu, wakati huo ilikuweko ya Umar. Wakawa alipokwisha Umar akawaambia waacheni mara moja. Umar akawaambia waacheni pika. Qala lilladhina tazawwaju min nisa'i ahli alkitab, aliwaambia wale waliooa katika watu waliopewa vitabu, talikuhunna, waacheni, fatalikuhunna, wakawacha, illa Hudhaifa, isipokuwa Hudhaifa. Yeye mkewe akasema mimi simwachi. Faqala lahu Umar, Umar akamwendea akamwambia, we Hudhaifa, talikaha, nakwambia umuache, unakaa na nini huyo, muache. Qala Hudhaifa naye kaidi akasema, Hudhaifa, tashhadu annaha haram, wewe Umar unashuhudia kwani mie kumuoa huyu haramu? Haram. Anamwambia Amiri Mu'minin. Qala, akasema Umar, khamratu, huo ni ulevi, huo ni ulevi, mwache. Khamratu talikaha, anamwambia tena Hudhaifa, nakwambia muache. Qala, akasema tashhadu annaha haram, anarudia tena, wewe Umar unashuhudia kwamba jambo hili ni haramu? Qala, Umar hakusema kwamba ni haramu, lakini alisema hiya khamratu, huo ulevi utakulevya. Qala, akasema kad alimtu annaka khamratu. Yeye mwenyewe Hudhaifa akasema, nami ni kweli nilikuwa najua kwamba huu kweli ni ulevi, huu kweli ni ulevi, walakinaha li halal, lakini kwangu mimi ni halali. Aya imesema ni halali kwa wao waliopewa vitabu. Falamma kana ba'du talaqaha, hazikupita siku tatu mwenye Umar alipomaliza kuzungumza na Hudhaifa aliyekataa kumwacha mkewe katika ahli kitab, katika ahli Akamwacha. Alipomwacha, falamma kana ba'du talaqaha, Omar alipoondoka hazikupita muda, yule Hudhaifa mkewe akamwacha. Faqila la, watu wakamwendea Hudhaifa, wakamwendea Hudhaifa, alla talaqaha hina amaraka Umar, kwa nini alipokwambia Umar umuacha kukumuacha? Kwa nini? Maana yule Umar ndio faida ya taifa la Kiislamu, yeye anaangalia maslahi na anaangalia madhara yatakayopatikana. Kwa hiyo akamwambia kwamba muache. Kwa hiyo alipomwacha akaendewa Hudhaifa, akaambiwa kwa nini alipokuamrisha Umar hukumwacha, umekuja kumwacha sasa? Qala, akasema Hudhaifa, karihtu ayara nasu anni rakibtu amran la yanbaghi, mimi nilikuwa sitaki, nachukia kwamba watu wanione anni rakibtu amran, kwamba mimi nimelibeba jambo, nimelitenda jambo la yanbaghi li, ambalo halinipasi, waliannahu, na kwa sababu rubbama mala ilaiha qalbuhu fataftana, na kwa sababu amehadithia mwenyewe Hudhaifa, na kwa sababu niliona ya kwamba moyo wangu unaweza ukaelemea kwake, hali ya kwamba ni Mkristo, na mimi ikaja ikawa nikaingia moyo wangu katika fitna. Warubama kana bainahuma walad, na inawezekana ikawa tukaja tukapata watoto bwana, fayamilu ilaiha, ukaja nikaviona vitoto vyangu. Hudhaifa anasema nikaja nikaviona vitoto vyangu vimeelemea kwa mama yao kwa dini yao. Kwa hiyo ndio nikaacha. Ama alharabia, ama katika taifa lililokuwa si la Kiislamu, fayahrumu, hiyo ni haramu, tazawajuha, kuwaoa wanawake hao, inda alhanafia, kutoka kwa Hanafia, idha kanat fi dari lharbi lianna tazawajaha fathu lbaba lfitna, kwa sababu katika taifa lililokuwa si la Kiislamu kuwaoa wanawake hao unafungua mlango wa fitna kwako. Inshallah tutaendelea nayo hivi katika Ijumaa ijayo. Pia tutakwenda kwa Alimamu Shafi na huyu Umar ibn Khattab, jitihada alizozitenda, alikuwa amepitisha msako watafuta nani kama Myahudi na Nasara, na akifika naomba kwache wale, akawa anaandika barua zinaelezwa katika mataifa yote ya Kiislamu kwamba Waislamu waliowaoa ahlul kitab wawaachilie mbali, pamoja na kwamba ruhusa imetokea kwa dharura kama vile itakavyokuwa alivyoeleza Jabir. Wanawake tulipokwenda Kufa kule hatukuwakuta wale wa Kiislamu, ilikuwaoe hawa, lakini tuliporejea tukawaachilia mbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ربنا آتنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.